Halmashauri ya wilaya ya Mafia imesajili wanafunzi 1294. Wanafunzi hao wavulana wapo 664 na wasichana wapo 630. Katika hao wapo wanafunzi ambao wenye tunasema wale wanafunzi wa kawaida ambao wapo 647 wa wasichana, wavulana wapo 612, jumla 1259, yani wale wa shule za kawaida. Lakini kuna ule English medium ambapo mtaala huu unatumia kwa lugha ya Kiingereza. Katika shule zetu hizo mbili wapo wanafunzi 31, wavulana 15 na wasichana 16. Lakini pia tuna wanafunzi wenye uoni hafifu ambao wanafunzi hao wapo wanne, wavulana wawili na wasichana wawili. Katika uendeshaji wa shule hizi huwa kunakuwa na changamoto katika ufanyikaji wa mitihani, lakini kwa hadi sasa sijapata changamoto yoyote, kwamba baraza wamejipanga vizuri hadi wanafunzi wanavyotakiwa wawe, basi ndivyo hivyo mtihani ndivyo unavyoendelea hadi sasa. Hakuna dosari yoyote ambayo imejitokeza ambayo iliyosababisha labda mtihani ushindwe kufanyika. Lakini pia kwenye hilo kwa tunawapongeza pia baraza na sisi wenyewe naona tulivyojipanga naenda vizuri. Lakini tukija kwenye suala la matarajio, kama halmashauri yetu, kama unavyokumbuka, halmashauri yetu kila mwaka inapandisha ufaulu. Maana yake ni kwamba tunatarajia mwaka huu pia pale ufaulu uliokuwa mwaka jana uongezeke. Mwaka jana ulikuwa na asilimia 89.94 ya ufaulu, lakini mwaka huu tunatarajia kwamba uongezeke pale, kwa sababu hatujawahi kushuka kwa miaka 5 iliyopita. Kila mwaka tulikuwa tunaongeza ufaulu. Tuna imani kwamba hata mwaka huu ufaulu pia utaweza kuongezeka kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu.
Amina, umetaja wanafunzi, idadi ni kubwa ya wanafunzi ambao ndio wanatarajiwa kufanya wa darasa la saba.
Ndiyo. Ndiyo.
Labda hakuna wanafunzi ambao wameshindwa kufanya mtihani kwa sababu fulani,
Hadi sasa hatuwezi kujua hilo kwa sababu mitihani ndio inaendelea kufanyika. Kwa hiyo hadi mwisho wa mitihani ndio tutajua kwamba ni wanafunzi wangapi katika wale waliosajiliwa, ni wangapi ambapo wamefanya na wangapi hawakufanya na kwa nini hawakufanya. Lakini kwa sasa tunatoa idadi kwa waliosajiliwa ambao ni hao 1294, lakini baadaye sasa ndio tutaweza kujua kwamba ni wangapi waliofanya ule mtihani na wale wasiofanya kwa nini hawakufanya.
na labda ushirikiano wa wazazi upoje katika kufikisha siku hii ya kufanya mtihani ambapo leo na kesho?
Ushirikiano ni mzuri kwa sababu tumejaribu kuwahamasisha na kuwaelimisha namna ya watoto wao wanavyotakiwa wawaandae saikolojia, wawaandae kwa ajili ya kufanya mtihani. Siku za nyuma tulikuwa tunapata shida kwa maana kwamba walikuwa wanazuia wanafunzi wasifanye mitihani hivyo au wafanye mitihani vibaya, lakini kwa miaka hii ya karibuni, mwaka jana na mwaka huu, tatizo hilo limepungua kwa kiasi kikubwa, kwa sababu elimu imekuwa kubwa kwao, ukizingatia kwamba baadhi ya shule au baadhi ya maeneo huwa pia tunatoa hamasa, hasa kwenye maeneo hayo wanapewa hamasa ya kuahidiwa, aidha kwa mfano waliopata A watapewa kiasi fulani, B watapewa hivi. Kwa hiyo kwa kutokana na lile sasa na ahadi zile zilikuwa zinatimizwa. Kwa hiyo kwa kutumia vigezo vya namna hiyo, maana yake kwamba tayari wanaanza kuondokana na hayo na mtazamo hasi.
Una nini la kuambia wananchi wa Mafia katika siku hizi za watoto wao kufanya mtihani?
Sisi labda ni kwamba ni kubwa zaidi ni kushirikiana tu, kuendelea kushirikiana kwa maana ya kuleta ili tuweze kuleta ufanisi mzuri katika kwa wanafunzi, kwa sababu wanafunzi watakaofaulu leo ndio viongozi wetu wa kesho. Kwa hiyo wakibaki nyumbani, maana yake kwamba itakuwa hakuna kitu chochote. Kwa hiyo ushirikiano zaidi zinahitajika kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanafunzi wanafanya vizuri, na wanapofanya vizuri pia waweze kwenda mbele zaidi kwa ajili ya mafanikio yao wenyewe binafsi, kwa wazazi, lakini pia kwa taifa.
Una lipi la kumalizia?
Mimi ni kupongeze kwanza kwa kufuatilia haya binafsi, kwa maana uko karibu sana na hasa na idara hii ya elimu, kwa maana unavyoweza kufuatilia masuala yote ya kielimu. Kwa kweli nikupongeze kwanza kwa hili, lakini nakuahidi kwamba kadri ninapokuwa napata muda naweza tukashirikiana zaidi ili kuweza kuitangaza Mafia.
Asante, nashukuru. Asante, nashukuru afisa.
Haya, nashukuru sana.
Asante, mbaki salama. Asante.